Lengo kubwa pamoja na mambo mengine kama watumishi wa umma ni kuweza kujua vivutio vya utalii tulivyo navyo na kuweza kujua historia yetu kwa jinsi ambavyo serikali kwa ujumla wake imekuwa ikihifadhi kwa maana ya vizazi vilivyopita na vizazi vilivyopo. Lakini kubwa sana kwa wenzetu waliotoka Zanzibar ni kuweza kujua pia fursa za utalii zilizoko huku Tanzania Bara. Naamini watakuwa wamefurahia sana kwa sababu ni michoro pekee tulionayo kwa Tanzania, hakuna mahali pengine ilipo. Na tunaamini baada wao kuona wanaweza pia kuwa mabalozi wazuri na kujaribu kuwafahamisha Wazanzibari wengine na watumishi wengine ili nao pia waweze kuja na familia zao na kuja kuona historia na urithi mkubwa sana. Na kama tulivyoelezwa kwamba hii pia ipo katika yale maeneo ambayo yanahifadhiwa chini ya utaratibu wa UNESCO.
Lakini kikubwa zaidi manufaa ya maeneo kama haya kiuchumi ni kwamba inatoa fursa za ukusanyaji wa mapato ya serikali ambayo mapato haya yanaenda pia kufanya shughuli mbalimbali za maendeleo ya wananchi. Lakini pia wanapata fursa pia ya kujifunza namna gani nchi yao imekuwa ikiendesha shughuli kama hizi za uhifadhi na kwa namna gani wao kama wananchi wanaweza pia kuwa sehemu ya uhifadhi wa mali kale ambazo tunazo pia, lakini rasilimali za misitu ambazo pia tunazo.
Na waelimisha wenzangu waje kuangalia michoro hii. Ni michoro mizuri ambayo ina mambo ya kale. Kwa hiyo wale wote ambao wako ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania, wote tunawakaribisha.